Bana, tuko katika dimba CCM Kirumba, warembo wengi sana. Tumefanya interview moja ya mashabiki na pia wanachama wa matawi tofauti. Nipo na Fetete, mambo vipi?
Poa.
Kamati ya Lombaya.
Noma sana.
Umekuja katika uwanja CCM Kirumba. Tumeona performance ya Simba katika michezo iliyopita ilikuwa kama ilizishi fulani hivi, na mwalimu mpya amekuja Pablo. Na leo inasemekana ni El Clasico inahamia CCM Kirumba. Unawaonya Ruvu Shooting?
Mimi nasemaje, Ruvu Shooting waje kwa tahadhari. Simba timu kubwa, siku zote inajulikana uwezo wa Simba. Huwezi kufananisha na mtu mwingine. Matokeo ya nyuma yasiwachanganye watu, yasiwachanganye mashabiki. Simba ni ile ile, hakuna sehemu iliyobadilika. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaelezeka, vinarekebishika. Kwa hiyo tuwape moyo wachezaji wetu, tuwaamini, tuwape amani na kocha wetu mpya, tuone. Mizali ametuahidi kitu kizuri, basi tusubirie kitu kizuri. Mimi na imani Simba itashinda pointi 3 na ushindi wa kishindo kikubwa.
Tumeona vibe ilikuwa kama dogo, lakini sasa hivi mashabiki wengi wanamiminika kuingia uwanjani. Saa 8 kasoro tunaona mashabiki wengi sana. Masau ametamba sana, amesema kwamba leo hamtoki, inyeshe mvua liwe jua, leo hamtoki.
Masawe kawaida yake alisemaga anatupapasa tukampapasa. Leo amesema El Clasico. Kwa hiyo tukutane, yani watu bora zaidi, ila sisi ni bora kwake. Kwa hiyo sisi tunamwambiaje Masawe, yani Masawe ni kitu ambacho kawaida yake kuongea. Mwisho wa mchezo dakika 90 zinakuwa zinaongea kwake, zinamjibu yale maongezi yake. Kwa hiyo mimi nasema wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, mjae kwa wingi. Simba ni ile ile, haijabadilika kitu chochote. Ubingwa huu ni wetu. Yaani sisi tunachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Sijui tunaelewana. Yaani hakuna sehemu iliyopepesuka au ilipotikisika. Mo yupo, timu yetu ni ile ile, wachezaji wetu ni wale wale. Hivi vitu vingine ni vidogo vidogo ambazo mistake zinatokea kwenye michezo. Na ndio maana ukaitwa mpira dakika 90. Kuna matokeo aina matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Ila usidhanie kwamba Simba itashinda kila siku. Hata tulipochukua ubingwa mara 4 zote hizo, si kwamba zote mechi tulishinda. Nyingine tulifungwa lakini tulichukua ubingwa. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, tuwe na imani na timu yetu. Tutashinda na kombe tunachukua bila wasiwasi wala kelele. Kelele nyingi zinamfukuza chura wanasemaga. Kwa hiyo sisi yetu kimya kimya, yani tunamfukuza mwizi kimya kimya.
Haina noma, mimi baadaye nitakutafuta mwanangu.
Amin.
Oh.